Je, unafahamu kuwa mfungwa ana nafasi ya kukuza kipaji chake na hata kujifunza zaidi katika rumande au jela? Katika rumande ya hapa jijini Nairobi, kundi moja la vijana linalojulikana kama Kanga Dancing Crew linaendeleza shughuli za kudensi, uchoraji na hata uanasarakasi. Elvis Kosgei ametuandalia makala haya.
Maisha ya mfungwa huwa si rahisi. Wengi hustahimili chuki kutoka kwa wananchi na kuonekana kama wanastahili kuteswa kwa kila hali, huku msemo wa mui huwa mwema ukisahaulika. Katika rumande hii ya Nairobi tunakutana na kundi hili la vijana. Huenda ukafikiri kuwa ni wafungwa tu wa kawaida, hasa kwa wale wanaokutana nao kwa mara ya kwanza. Kanga Africa Dance Crew ndilo jina la kundi lao lililoanzishwa miaka 4 iliyopita. Mtindo huu wa kudensi unaojulikana kama zangalewa huwasisimua wengi, huku kundi hili likiwa na historia ya kushiriki kwenye tamasha mbalimbali humu nchini. Ronald Watemba ambaye ni mwasisi wa kundi hili anatueleza jinsi walivyoanza mwaka 2011. Licha ya kesi ya mauaji kuwako mbele yake, rumande imempa mafunzo chungu nzima.
And I was charged with a case of murder. It was in 2011. Now I know that I've learned something and I have hope that I will go home.
Vilevile Freddy Kodhiambo anakabiliwa na shtaka la wizi wa mabavu, lakini ana vipawa si haba.
Tik back kwa dundo west ya.
Kando na kushiriki densi, Fredrick ni mwigizaji maarufu na anapomwiga aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, kicheko kitachambavu zikikuuma.
Alikuwa amefanya nini? Anaogelea. Wazimu akapita, akaenda akachukua nguo yake. Ule jamaa kumuona anamkimbiza, anasema nishikie wazimu. Sasa ule ametoka kwa maji na wazimu. Wazimu ni nani sasa hapo?
Kinaya kikuu ni kwa inspekta huyu wa polisi Johnston Musyoka hushiriki na vijana hawa katika densi. Wengi hudhania kuwa ni mfungwa, ila Musyoka amejikusuru kujiunga na vijana hawa kwa hali na mali. Zaidi ya wafungwa 1000 huingia katika rumande hii ya Nairobi, huku takriban wafungwa 800 wakiendelewa mashtaka kila uchao.
Tuko pamoja, tunajaribu angalau hata mimi nionyeshe the world that the prison officers, we need to be the role models.
Nikitoka nje kweli mimi nilikuwa dancer, lakini nilipofika hapa sikuwa na dance to this level.
Niko poa. Licha ya yote hayo, Inspekta Musyoka anahisi kuna utepetevu miongoni mwa jamii na idara husika.
Huyu akiingia ile spirit ya dance ndani yake, hata akitoka nje atatafuta kikundi ya dancing, hatarudi kwa crime.
Elvis Kosgei, KTN Leo Wikendi, Nairobi.